Hello viewers, I greet you all in the name of God wherever you are according to the time and location. Good afternoon, good evening, good morning. How are you, my people? I love you. This is our kitchen, new kitchen that I told you before. Now today, my architecture is going on making this kitchen. So nitamruhusu yeye mwenyewe aweze kutoa maelezo kidogo, mtaalamu wetu, ili aweze kutoa maelezo tu, maana mnaona tu mbao zimefungwa nini, hiyo ni madirisha sijui makabati, yeye ndo atatoa maelezo. Kwa kweli sasa tunakaribia kufika ukingoni. Have you seen my kitchen, my guys? See my kitchen. Yaani ni kumependeza, lakini hapa bado hakujang'aa. Mziki unaendelea. Labda mimi nimwachie yeye. Fundi, unaweza ukatusaidia sasa maelezo zaidi kuhusiana na hii kitchen yako ambayo sasa unaelekea ukingoni, maana madirisha mengine pale naona yako wazi, alafu hivyo vya kushikia sio vya kufungia madirisha naona umeweka kwenye makabati machache mikono ya kufungulia milango. Labda unaweza ukatupa maelezo haya, mengine yatabaki hivi hivi au vipi? Na hicho hapo, hiyo meza mbona mimi inanichanganya? Hebu tupe maelezo kabisa.
Hii bwana ni mabo. Ni mabo, ni mabo ambayo tunakuwa tunaweka juu ya hizi kabati kwa kuleta uimara wa kabati yenyewe.
Sawa.
Hii milango tutaweka vioo. Kwa milango mitatu tutaweka vioo.
Ndio.
Hii kwa ujumla tumetengeneza kwa mti, kwa mbao za mninga.
Sawa.
Mbao imara kabisa hizi ambazo haziliwi na wadudu. Tumetumia mbao mninga na bado tutafanya finishing za mwisho kabisa.
Ndio.
Tunakuja kufanya finishing ya kupuliza, tutapuliza steni ili iweze kuwa na muonekano mzuri.
Sawa sawa. Mbona sasa hapo juu hiyo umesema mabo, lakini naona mmeweka matofali ya block tena hapo juu. Kwa nini mmeweka hapo?
Haya mawe tumeyaweka kwa sababu bado haijashika vizuri ile gundi yetu ambayo tumeiweka kwa chini. Kwa hiyo tumeweka haya mawe ili iweze kushikamana vizuri na makabati yetu ya chini.
Okay. Sawa sawa.
Iweze baada ya muda kama siku moja tutatoa na mambo itakuwa imeshikamana vizuri na makabati.
Na huu uwazi hapo, mbona sasa makabati mengine naona kama yana milango na hapa pako wazi?
Haya madirisha ambayo milango ambayo iko wazi ni kwa ajili ya vioo. Kuna vioo ambavyo tutaviweka baada ya kuipuliza. Tunapuliza kwanza steni, ndio tunakuja kuweka hivyo vioo.
Kwa nini huku umeweka milango ya mbao alafu huku unataka kuweka vioo? Naona makabati yako mengi yana milango ya mbao. Kwa nini hapo tu peke yake ndio umechagua kuweka vioo?
Hapa tumeweka vioo kwa kuleta utofauti wa muonekano. Kwamba kuwe na muonekano wa milango yenye topu ya mbao na nyingine iwe na vioo ili iweze kwa kuweka mvuto jikoni.
Kwa ajili ya kuleta mvuto jikoni,
Unaweza kuweka baadhi ya vyombo hapa au vitu ambavyo vina vya kuvutia vionekane kwa nje.
vya kuvutia. I say
Vikae kwa nje.
urere Msukuma umenimaliza. Na hapa sasa makabati yako yatakuwa na mishikio. Mbona mengine naona hayana mishikio, mengi hayana mishikio.
Mishikio tutaweka baada ya kupuliza.
Na kwa nini hapo umeweka?
Hapa nimeweka kama sample tu itakapokuwa inakuwa muonekano.
Fungua tuone humo ndani kunaonekanaje.
Huu ndio muonekano wa ndani.
Hilo ndo kabati la juu kabisa. I say. Na hapa pia mbona kama umeweka utafikiria ni kalisi. Kalisi ile ya kanisani ile.
Kwa hiyo
Hapo umejenga nyumba gani hapo?
hapa
Kumbe uliweka na mzigo humo ndani. Msukuma siwezi. Hicho ni nini sasa? Mbona kama umeweka kanyumba kama kalisi, sijui kama nini, kama sijui ni kinini kwa kweli, kama kitabernako hivi.
hapo unaweza kuweka vitu virefu, hata chupa za chai kama ni ndefu unaweka ambapo pako self zaidi, sababu hapa rahisi.
Chupa za aha. Sawa. Ndio kwa watoto.
Watoto hawezi kuona, unaweka hapa.
Okay.
Hapa unaweza kuweka hata maua yako kwa ajili ya kuleta muonekano mzuri wa jiko lako.
Kwa ajili ya kuweka nakshi. Acha.
Vitu kama hivyo.
Aisee. Na hapa sasa ni nini? Mbona naona mmezibaziba tena? Hiki ni nini hapa? Naona mmezibaziba.
Hii ni sinki. Hii ni sinki kwa ajili ya kuoshea vyombo na nini na kila kitu.
Aha.
Tumeweka hii ile juu ilikuwa juu.
Mbona sasa kama pamezibwa, wanaoshaje vyombo hapo juu?
Bado haijakaa vizuri.
Kweli tunaweza tukaona hapo ndani kidogo.
Kwa tumewekea ili Inawezekana.
Tunaweza tunaomba tuone basi.
Mnaweza mkaona.
Maana watu tunataka kujifunza.
Naona
Hey, hey.
hilo ndo si.
Msukuma una nguvu sana. Ulikuwa unakunywa unakula nyama mbichi kwenu eh? Hilo ni jiwe. Hii mabo ni jiwe.
Mabo ni jiwe.
Kweli eh?
Hili ni jiwe
Naona ni zito sana, vile unainua inaonekana kabisa kwamba ni zito.
ambalo ni imara zaidi, haliingii na maji.
Made in wapi hiyo? Inatengenezwa wapi?
Imetengenezwa India.
Ni India, kwa hiyo inasafirishwa.
Made in India, inasafirishwa.
Okay. Ha, kwa hiyo hapa ndo tunapoosha vyombo. Mambo yote ndo hapa.
Hapa bado hatujafunga bomba yetu, tutafunga hapa bomba, tukishaunganisha maji atakuwa anatoka.
Ndio. Sawa sawa. Aise. Na hapo nyuma yako unaona kuna uwazi mkubwa sana. Hebu turudishe kwanza mabo yetu hapa.
Maji rudishe jiwe.
Watazamaji, mnaona mambo yanavyoenda kuwa mazuri eh? This is my new kitchen. I told you before that because I have transferred from the company's house to my house, I want a new kitchen that will be better than what I was used there. So this is my kitchen. As you can see, my mtaalamu hapa is going on explaining how he is going to decorate this kitchen, and it is still on process. Na hapa umeacha wazi. Naona kati ya meza hii huku na meza hiyo huko umeacha wazi. Hapo kati umepacha kwa nini?
Hapa tumepaacha wazi kwa ajili ya jiko. Hii ni sehemu ya jiko, jiko tutakaa hapa.
Ndio.
Tumeweka hapa kutokana na pendekezo la mteja wetu.
Okay.
Alihitaji jiko likae pembezoni, alitaka likae kona.
Kwa hiyo linaweza likakaa pia hata kati unapochagua tu.
Popote pale, tegemea na wateja wanaotaka. Yes.
I say. Kwa kweli tunawapongeza, sisi tumefurahia sana. Okay, sasa ongea na wateja. Maana wameshaona kazi yako. Ongea na wateja, waambie neno. Tangaza biashara yako.
Sisi bwana ni mafundi wa makabati ya jikoni, makabati ya nguo, makabati ya vyombo, makabati ya aina yoyote mpaka ya ukutani. Matilio yetu tunatumia mbao za mninga, mkongo na hata softwood ambazo ni MDF tunatumia pia kwa mahitaji yote ya furniture.
Na mnapatikana wapi? Wape adresi zako.
Tunapatikana Dar es Salaam. Ofisi zetu zipo Keko.
Na hapa ni wapi?
Hapa tuko Morogoro, sehemu moja inaitwa Kilombero Sugar K1 K1
Sugar. Yaani kwa hiyo mmetembea kutoka Dar es Salaam, mmetengeneza hivi vitu K1. Mmetengeneza hivi vitu kutoka Dar es Salaam, mmepakia kuleta huku.
mpaka Morogoro.
Kutoka Dar es Salaam. Kwa kweli nimewapenda, nimewapenda bure.
Asante.
Na kuhusu labda mtu akitaka kuwasiliana na wewe anakupataje? Unaweza ukataja namba hapa wakakupigia watu.
Instagram anaweza kupata, tunatumia jina la CMC 93 Furniture. Anaweza akatupata au anaweza akatupigia simu namba 0620 66 21 15.
Ndio. Jamani watazamaji.
Namba ambayo ipo WhatsApp ni hiyo hiyo 0620 66 21 15.
Asante sana. Jamani, naona mmemsikia mtaalamu wetu.
Hayo ndio namba yetu.
Kwa hiyo kama unahitaji wewe unawasiliana naye tu. Na vipi gharama? Usitaje exactly kiwango, lakini gharama zenu zinaendaje? Kwa mfano hapa ni pakubwa sana. Kitchen kwa mfano iko ndogo, gharama ni hii hii sana hii hapa au inakuwaje? Hebu brief kidogo.
Yaani gharama zetu inategemea na ukubwa wa jiko, kwa sababu huwa tunachukua square mita moja ni 950,000.
Ndio.
Kwa hivyo inategemea na ukubwa wa jiko lako. Kama itakuwa kubwa zaidi, tunafanya estimation ya jiko lote, tunafanya makubaliano kwa kazi yote.
Sawa sawa.
Yes.
Asante, mimi nakushukuru sana kwa ushirikiano wako, na hii ni Testimony Kuku TV. Tumesema tutakuwa tunaleta vitu vizuri moto moto, watu waweze kujifunza, na sio lazima yani uende tu darasani, tunajifunza popote. Kwa hiyo wewe kama unataka kutengeneza jiko lako, kudecorate jiko lako likae mahali safi na salama kabisa, hata ukipika chakula lazima kitakuwa kitamu tu yani kwa mazingira haya. Hata wanaume akitaka kuingia jikoni kupika hawezi kusita, maana anasimama tu hapo anapika anamaliza. Kwa hiyo mimi nawakaribisha sana kwenye chaneli yangu, usisahau kusubscribe, kushare, kucomment. Kama unamhitaji Mr. CMC Furniture. Namba zake ziko hewani kama alivyotaja, mnaweza mkawasiliana na anakuja popote. Labda hilo hajazungumza. Unaweza unazunguka Tanzania nzima au ni baadhi ya mikoa?
Mikoa yote sisi tunafanya kazi.
Kweli eh?
Ndani ya Tanzania.
Haya jamani, mikoa yote sasa ni kwenu tu. Mungu awabariki sana, nawapenda jamani. Tunajifunza kupitia wenzetu. Haleluya.